Hii ni ripoti kutokea Tabora na ripoti hii inahusiana na masuala ya michezo hasa kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Ni kuwa michezo kwa makundi ya watu wenye ulemavu ni suala ambalo bado halipewi kipaumbele kama ilivyo kwa makundi ya watu wasiokuwa na ulemavu. Na katika hilo, halmashauri ya manispaa ya Tabora chini ya elimu maalum imeanzisha bonanza la michezo kwa watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali kutoka katika shule tano za halmashauri hiyo ambazo zina kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Michezo katika bonanza hilo ni pamoja na riadha, mpira wa miguu, sarakasi, nyimbo, mashairi na kadhalika. Feliciana Muyaga ni afisa elimu maalum manispaa ya Tabora ambaye ofisi yake ndiyo inasimamia zoezi hilo, na kwa nafasi yake ameeleza kuwa changamoto wanayokumbana nayo ni kuwa mitaala inayotolewa na serikali bado haitoi nafasi kwa watoto wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika michezo, suala ambalo ameuomba uongozi wa mkoa kulishughulikia, huku afisa elimu taaluma mkoa wa Tabora Bi Zainab Kif akiahidi kuwasilisha changamoto hizo, lakini akisisitiza viongozi walioko chini yake pia kutumia nafasi hizo kuinua kiwango cha elimu kwa makundi hayo sanjari na kuhamasisha jamii kutambua nafasi ya watoto wenye ulemavu.
Kuna watoto wetu wenye ulemavu wa akili, mwongozo ule wa UMITASHUMTA hauwasemi kabisa. Na hapa wamepata nafasi ya kukimbia, wamekimbia riadha, lakini wamecheza mpira wa miguu. Tuna wanafunzi wetu wasioona huwa wanashiriki kwa mpira wa kengele, lakini wanashiriki kwa riadha maalum, hawahusiki kwenye michezo mengine. Lakini watoto wetu viziwi wenyewe wanashiriki soka maalum peke yake, lakini wanaweza kucheza mpira wa pete, lakini wanaweza kukimbia riadha. Tumeona wametuchezea na sarakasi hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe haya tunaendelea kuyapigia kelele ili yaingie kwenye miongozo, basi watoto hao waweze kucheza nao.
Michezo hii kwanza inawaunganisha walimu na wanafunzi vile vile, na kwa kufahamiana huko vile vile, mbali na michezo, mnaweza sasa mkawa mnabadilishana walimu hawa, kwa sababu ni mahiri katika hili, wakaenda shule fulani kufundisha katika somo lile ambalo yeye mwalimu analiweza zaidi, na hivyo kuinua kiwango cha taaluma kupitia, lakini chanzo ikiwa ni michezo. Watoto wamesema ulemavu sio ugonjwa, na kweli sio ugonjwa, wote mmeshuhudia hapa. Niwaombe tujaribu kufuatilia kujua watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali, tuwapeleke shule kwa sababu shule ni haki yao ya msingi. Waliopo hapa ni wachache, lakini tunajua huko nyumbani, yani maana yangu nataka kusema waliopo mashuleni ni wachache, walioko nyumbani yawezekana kwa wengi. Lakini naomba swala hili tulipe umuhimu wa aina yake na tupate taarifa mwezi wa 6 kwamba kuna idadi kadhaa ya wanafunzi wenye ulemavu lakini wapo nyumbani, tusiwadharau. Kwa hiyo natoa tena wito kwa walimu wenzangu ambao wanafundisha kwenye shule hizi zenye vitengo kuwafanya watoto hawa wajumuike na wenzao, na wenzao wasiwanyanyapae, kwa sababu ulemavu sio ugonjwa.